Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu. Leo ni tarehe 3 siku ya Jumamosi. Ni majira saa 3 asubuhi tukiwa katika viwanja vya Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Hichi unachokiona mbele yako ni maandalizi ya bonanza la tarehe 5 itakayofanyika viwanja vya AZAM. Viwanja vya AZAM pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Unaona kutakuwa na michezo mbalimbali siku hiyo, kutakuwa na michezo ya
Mita 400 wewe.
riadha, kutakuwa na riadha na kama unavyoona maandalizi yake, kuna riadha mita 100, kuna mita 200 na mita 400.
Hii ni kutoka unyoya tu.
Na haya ni maandalizi kama unavyoona, vijana wanaweza kukimbia vizuri kabisa na vijana wakiwa na afya njema.
Good. Ruka ruka ruka. Kama hawa wanaokuja tuwarekodi tena. Wewe ruka ruka ruka. Rudi hivi. Wewe toka hapo wewe. Ka. Okay. Kweka.
Sawa, kwa maana ya wakubwa na wadogo. Mimi nafikiri tena kwenye baiskeli iko wapi nani picha?
Hawa wanamalizia hao.
Alafu wanaanza na walimu badala ya wanafunzi ese.
Msawilo umetisha.
Hurry up. Unaona wewe ameshaanza kuharibu eh? Unamuona huyu jamaa?
Wacha waende tu. Ayo. Msigongane, angalia msigongane. Wewe teacher.
Bismillah, go.
So. Mwasha. Nice.
Safi. Haya Sharifu mwenyewe mtabuke. Safi.
Kikosi kazi kinarudi kambini baada ya kujifua hapa uwanja wa Uhuru Na vijana wako vizuri kama unavyowaona, vijana wana afya imara, vijana wameimarika kimazoezi na wako tayari kwa ajili ya bonanza la tarehe 5 siku ya Jumamosi. Vijana wako vizuri kabisa, unawaona kuna mafootballers humu ndani, kuna wanariadha, kuna waendesha baskeli humu ndani, kuna michezo aina mbalimbali, kuna waruka kamba na nini. Vijana wamejiandaa, ikiwa ni safari ya kuelekea kwenye bonanza la tarehe 5 siku ya Jumamosi. Hapa mbele yangu naona watu wazito kabisa katika taasisi hapa, namuona meneja Bwana Mwasibu, tunaelekea safari kuelekea kwenye bonanza, una lipi la kuongea?
Kwa ufupi kwanza tunashukuru leo tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri.
Ndio. Sikia kuna janga limetokea leo. Kuna stafu ambao si walimu na walimu, nasikia kuna jambo limetokea hapo uwanja wa Uhuru. Ni jambo gani pengine unaweza ukamweleza mtazamaji ambaye hakushuhudia tukio hilo?
Jambo lilokuwepo ni kwamba ni tunaita arba.
Arba. Hiyo Kisomali au Kihabasha?
Hiyo bwana tunaita Kihabeshi.
Harba.
Arba, 4-0.
Okay. Sufuri.
Ndio kilichotokea leo, tumewapiga na tunategemea, tunajipanga zaidi, pengine Disemba tutawapiga 8.
Na hiyo yote tu, hiyo ni pamoja na meneja tumemkodisha kwa walimu. Yaani pamoja na meneja tumemkodisha kwa walimu, lakini wamekufa. Na wale ni vijana, nadhani unaona mambo yanaenda vizuri hapo uwanja wa Uhuru. Tusikose tarehe 5 siku ya Jumamosi pale Chamazi pale inshallah. Walimu leo wamechezea mvua ya mawe na tumewapa mchezaji wa mkopo meneja kutoka stafu ambaye si walimu, lakini pia wamepigwa.
Na kikubwa chenye mvuto ni mbio za kuku, na tayari unawaona kuku hawa hapa wako tayari kwa ajili ya tarehe 5. Usikose mshindi wa mbio za kuku kujinyakulia jogoo alionona. Basi njoo ushiriki uweze kuchukua jogoo ukapige supu. Asante.